E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Na leo kwenye Sanuka na Ujenzi tuna ujenzi ambao wa nyumba za biashara, na kitu cha msingi ambacho ningependa kusanua ni kuhusiana na eneo la kujenga nyumba ya biashara. Kama eneo lako lina barabara, yani barabara inapitika, hakikisha kwenye sehemu ya mbele ambayo ndio sehemu ya barabara usimiss kujenga frame, alafu nyuma ndo ujenge nyumba za biashara. Hii itakusaidia sana kupata, wenyewe wanasema kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Usiruhusu kujenga ukuta wa fence sehemu ambayo unajua ni hot cake, sehemu ambayo unajua itakusaidia baadaye kupata pesa zaidi, kwa sababu asikwambie mtu frame ni frame na vyumba ama nyumba ya kupangisha ni nyumba. Frame ina market kubwa sana, kwa sababu biashara kila mtu anawishi kufanya, kila mtu anatamani kufanya biashara. Kwa hiyo market ya frame ni tofauti kabisa na market ya chumba. Hata bei ya frame mara nyingi huwa inasimama sana, inakuwa iko vizuri. So kama una eneo lako liko barabarani, hakikisha kwanza unapata frame mbele, alafu nyuma ndo unamwaga mavyumba yako kama ambavyo huyu bwana alivyofanya ama tulivyomfanyia. Mbele hizo ni frame, alafu nyuma kuna vyumba ambavyo vya kupangisha. Kuna tumetengeneza mfumo wa sitting room na master moja, sitting room na master moja, na kila mpangaji anapita kwenye geti lake. So ni jambo zuri sana kulifanya. Mimi naitwa Mr. House Decoration, na kama bado haujasubscribe channel hii, fanya subscribe ili uwe mwanafamilia wa Sanuka Media. Lakini pia usikatishe video hii katikati, tazama mwanzo mwisho ili uone namna ambavyo vyumba tulivyovifanya mpaka mwisho na hatua tulioifikia kwa sasa hivi. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kwa zoezi lolote la ufundi, umeona bwana, ushauri, tupigie kwa simu namba 0659877756. Lakini pia namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Kwa wanaohitaji ramani, ramani zipo. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.